Alinisapoti wewe, huyu alinisapoti hiyo nyumba, yeye ndiye hata amekorogea chini.
Kai.
We Pretty Woman
Pretty Woman amesaidia watu wengi sana.
aliekelea 100,000 yake kwa hiyo nyumba.
Pretty Woman amesaidia watu, alisaidia Kawira na 400,000, 400,000.
Alikuwa anataka kuona.
Eh, huyo ni nani?
Ni Pretty Woman.
Wow, umemtengenezea picha hivyo.
Eh, weka ionekane.
Wow.
Pretty Woman alikuwa anapanda kuiona. Ndio hii Pretty Woman. Hebu sasa unmute tuongee na pastor, hata sijui aje kusalimia.
We Skyboy pali ulienda kukomenti huko, nikakuona hiyo komenti yako huko. Msipandishe huyo Skyboy.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wa, nichasibia pia baridi. Akivile kungamchika Mungu atakuja kunipiga kiboko. Pretty Woman uko aje darling? Nilikuwisha Patrick nikakuandikia huku nijibu. Pretty Woman kwani umenyamaza? Thank you kama aki Mungu awade. Kai. Kawira, unajua sikujua siku moja nitakusaidia unisaidie back.
Unajua we ni mzuri Geoffrey. I know you are a good person. You help a lot. Ulinisaidia siku yenye sikuwa na kitu, Geoffrey.
We hujui huyu Kanyari kitambo wakimba kwa barabara, mi nilikuwa naenda nasimama tu hapo. Aki, I think ndio maana Mungu alinipenda ndio anibariki. Sikuwahi jua siku moja nitawahi kula hata kasuringi kake. Ai, nayo ni Mungu. Walai hata mimi siku moja nitampea kitu kubwa. Ndio maana watu hupewa vitu. Siku moja hata mimi nitasema niseme huyu Kanyari vile amenitoa mpaka chukua hata hiki kigari.
Amen.
Ndio maana kumbe mapasto hubarikiwa from nowhere bila kujua.
Ni kweli.
Waki, asante Mungu awabariki. Nimeona mkono ya Yesu.
Unajua Geoffrey, nimesikia sana ukiongea mambo ya mama yako. By the way, nishaisikia ukisema unajengea mama yako.
Najengea mate pati watu wanaenda wanampiga picha akitoka shambani, wananianika, wananibully down. I feel pain. But one day Mungu mamangu atakaa nyumba mzuri kama hii yako.
Hata siku ile mnafungua hiyo nyumba tutaenda. Ukija Kenya tutafungua, tutakuja Kenya.
Hey, mi nikose kukuja kwako wewe vile umekuwa yani we ni kama yani fadha wa kiroho. Kanyari wewe aki msianze aki sahii tuko kwa maombi. Sahii ni maombi, sahii nafaa kufunga one week. Mungu anifungulie njia. Niacheni. Wanataka sahii tuko Pretty Woman, kwani umenyamaza my dear? Haki Pretty Woman siku hizi
Pretty Woman anafaa kuja hapa akusaidie pia.
Pretty Woman alinisaidia
alinisapoti wewe, huyu alinisapoti hiyo nyumba, yeye ndiye hata amekorogea chini.
Kai.
We Pretty Woman
Pretty Woman amesaidia watu wengi sana.
aliekelea 100,000 yake kwa hiyo nyumba.
Pretty Woman amesaidia watu, alisaidia Kawira na 400,000, 400,000.
Alikuwa anataka kuona.
Eh, huyo ni nani?
Ni Pretty Woman.
Wow, umemtengenezea picha hivyo.
Eh, weka ionekane.
Wow.
Pretty Woman alikuwa anapanda kuiona. Ndio hii Pretty Woman. Hebu sasa unmute tuongee na pastor, hata sijui aje kusalimia.
We Skyboy pali ulienda kukomenti huko, nikakuona hiyo komenti yako huko. Msipandishe huyo Skyboy because alikomenti vibaya kwa watumishi wa Mungu.
Kuna
Ulikomenti vibaya ukajipendekeza kwa ule mama. Mimi niko na kibali na mbianga Mungu, fungua njia zako. Mimi hata kesho kesho pombe sitaki kwa maisha yangu. Nataka watu wafungukiwe njia, watu wafanikiwe.
Amina.
But hawanipeangi pesa. Mie wala mie hawezi nipea sadaka. Haki ya Mungu ilikuwa Mungu alikuonekana. Mimi hawatanipea. Watapaki ni hata niwahubiria.
Guys, follow me and follow Daddy.
Na watu wafanye
Kanyari sijui kwa nini wanakupea, mimi hawawezi nipea hata niweke ile tiri tiri teni hawawezi.
Mimi napeangwa sadaka mingi sana Geoffrey. Watu mimi wananiamini na nimekaa na watu miaka
Hiyo time ulikuwa unapegwa. Yaani watu kutoka Kenya, kutoka Nakuru, sijui kutoka Mombasa. Kai.
wanaweka sadaka.
Kai. Na mambo ndio maana ilikuendea vizuri. Mimi nilikuwa past.
Na mimi napeananga sana. Unaona mimi napeananga sana.
Unapeananga kanisa kila siku.
Nikisikia kuna mpango napeana.
Unajua Daddy pia yeye anapeana unga.
Si watu wanakujanga kanisa yako wanakujanga kusaidiwa.
Watu wale wanakuja kanisani hata kuna wengine walikuwa wanataka kupigana na Kawira saa hii juu Kawira anazuia wapewe. Kawira amesema wapewe kidogo wasipewe mingi.
Kawira ako the right. Wewe unasema people they don't
Mtu
Nani ameanza kupigia? Ni DCI anataka kunikamata wa jamani nikifika airport. Na vile nimetusi watu but nitarekebisha tabia.
Unaona ameshuka.
Kwanza wacha nikwambie Kawira, mi nikifika Kenya nikuje kwa Kanyari aniombe, nipige magoti, nitoe usuda, animwagilie maji hivyo, yani labda njia zangu zifunguke.
Amen. Hebu nyamaza kidogo Pretty Woman asalimie Kanyari.
Yeah, mi
Dadi mjipa oji.
Pretty Woman afungui unmute.
Pretty Woman unmute.
Amekataa.
Acha ni unmute. Pretty Woman unmute. Unmute.
Hi Pretty Woman.
Hi, Pastor. How are you?
I'm doing fine. Unaendeleaje Pretty Woman?
I'm okay, thanks. And you?
I'm doing fine. By the way, watu wametoa ushuhuda vile umewasaidia watu wengi
Kawira, unaweza block huyu mdem please? Anaitwa Spy 253. Ananiambia nishuke.
Sawa, nimemnini.
Hebu mblock ati pokea Yesu, usishuke.
Acha nishuke.
Church yao iko wapi nikuje? Tuko Kayole Junction.
Pokea Yesu, usiwahi tusi watu.
Guys, you follow me and you follow Daddy guys.
na Pretty Woman.
Na Pretty Woman.
By the way, Pretty Woman amesaidia watu wengi sana. Kila mtu anasema amesaidiwa juu ya Pretty Woman. Guys, ni vizuri kufollow ule mtu ambaye anasaidia nanga. Make sure you follow Pretty Woman. Follow Geoffrey, follow mimi, nifuate, fuata Kawira. Sisi tunaweza kutoa kwa jam, tunaokolea watu kwa jam guys. Tunaokolea watu kwa jam. So please follow the lives.
Alafu Pretty Woman pia anasaidiananga, unaweza pata siku moja amebaia watu wachache unapeanga.
Mimi najua Pretty Woman, mimi nilisikia.
She's so giving.
Unaona Pretty Woman alipatia Kawira 400,000, 300.
Imagine, more than 300.
More than 300,000. Unajua Kawira saa hii ungekuwa unaishi nje kama sio Pretty Woman.
Nilikuwa nanyeshewa, si ndio?
Ulikuwa unanyeshewa, saa hii ungekuwa unanyeshewa.
Sina kuambia. Hebu mwambie vile namsifingi aki.
By the way, unamsifungi hata picha ndio iko kwangu. Picha yako Pretty Woman iko kwa ofisi yangu. Surely mtu alipigia hivi surely. Kwa nini uniharibie?
Yeah, actually niliona kwa bloggers. That's why I wanted to see. Niliona kwa bloggers. Sijaona live, lakini niliona kwa bloggers.
Weka straight.
Ama unaweza. Ndio hii Pretty Woman.
Ilikuwa kwa bloggers. Oh, thank you. Looks beautiful. That's me though, guys. Watu wanasema ni fake. Kawira ananicall, anajuaga vile muka.
Na mcallingi video call
Na mimi Pretty Woman niko na dera yako.
From where?
Jeff.
Ati mnamoya yako. We koma.
Mbona msoma?
Wewe Geoffrey. Niache Geoffrey. Ati imagine birthday yangu ilikuwa January 1st. Ananitumia jana happy birthday. Really?
Sasa
Geoffrey, are you okay?
Geoffrey anatuma 24 hours.
sina. Pretty Woman ya walesi umeposti juzi.
What?
Hey, Daddy tuko the same.
Uliposti lini?
Ati nilipost juzi.
Follow me guys.
Kai.
Nilipost December.
Kwani ilikuwa ya Januari?
Simu ndo not
Eh, January 1st. Eh.
Woi, pole Pretty Woman, na vile mi na mimi nikakomenti pa, oi pole basi.
Niliona jana. It's okay.
Kai Mungu anisamee basi.
Eh, niliona, yeah. No, that's okay. It's more than a month.
Sijui ni kusurprise na nini, ni vile sikuwa na address yako, ningekutumia the perfect thing juu ungetaka Germany.
It's okay. It's okay. No worries, no worries.
Si unajua sasa hii Pretty Woman naweza jisimamia, I can, but nitakuja kukusurprise ukikuja Germany, niambie nikulipie bill zote.
Thank you. I appreciate.
Mi uzuri na kuambianga ukweli, ulimwahi ni support mahali. Watu mkisapotiwa na mtu sukuringi mtu.
That's true.
Yeah, tusikwe wa chokolati tuanze ku watu wakiwa support si tusingi but tu lazima wana kai. Thank you so much. Pretty Woman, hii maneno mingi tuweke kando, but Mungu aendelee kukubariki, usiwahi kosa.
Thank you, thank you.
Yeah, unaona vile Kanyari namkumbuka. Unajua Kanyari nimjulia kutoka kwa mamake. I think Kanyari tuko karibu age mate. Ni vile mimi sikui because niko na problems.
Ukweli.
Kanyari is young, very young.
Because Kawera mamake nilimjua tukiwa watoto. Mamangu ndiye alikuwa anaenda mama ya mamake kanisa.
Eh,
Basi wewe ni age mate ya daddy.
Baadaye tukaona huyu na yeye amefungua kanisa, wanaenda wanaimba kwa barabara, wamevaa viskati za red wasichana na blouse za white na maua hapa juu. Na Kanyari amevaa trouser ya red na shati ya white hapo, wanahubiri hapo Machakos hapo Country Pass.
Geoffrey ameenda wapi?
Hausikiki Geoffrey?
Hapo kunaitwa au nisikii?
Ati wewe ni mbirikimo mkora.
Nani mimi?
Hapana, wanaongelea mama ya Geoffrey.
Hey, Kawera siku hizi umenona.
Geoffrey hausikiki.
Geoffrey asikiki surely. What's up?
Tunamsikia.
Halo. Hawanisikia.
Mnatusikia guys? Mnatusikia?
Eh, nawasikia.
Mnasikia? Watu wanasikia Geoffrey?
Mnatusikia guys?
Yeah,
Yes. Na Geoffrey?
Si mimi
Na Geoffrey mnamsikia?
Mnasikia Geoffrey?
yeah.
Mko sawa.
Geoffrey shukeni alafu mpande. Oh, wako sasa.
Wako sawa. Sasa wako sawa.
Si mimi nawasikia wewe.
Geoffrey. Eh, nakusikia saa hii Geoffrey.
Geoffrey, my
Tunawasikia akipokea. Mnatusikia?
Tunasikia saa hii.
Okay. Guys, pokea upako wa Yesu. Hapo sasa. Yeah, wakisikia watapokea.
Geoffrey, my advice to you, yeah, be humble. Be humble, Geoffrey.
Thank you so much, Pretty Woman.
Unasikia Geoffrey?
Yeah.
Yeah, just humble. Usitukane watu. Life is too short, unaona? Just be humble.
But Pretty Woman, si unajua ni ile tunatakanga kidogo tu.
Yeah, I'm just telling you as a friend. Yani, just be humble. Kupigana na watu is not good, unaona? Nice to be humble.
Unajua hata hiyo kilipu nilirekodiwa nikitusi watu imeniuma kama mimi.
Yeah, it's not nice.
Unajua imeniuma na mimi ni mtu wa Yesu.
Yeah, it's not. Uta regret.
Ukionanga kilipu baadaye unastukanga ni wewe ama ni shetani.
Hey daddy.
Ni ukweli. Saa zile ukiona kitu imetrend
Umeona?
Yeah.
unafikiria unashindwa ni wewe uliongea hiyo maneno.
Yaani nao watu wananirekodingi, yaani nilienda nikastuka, what? Huyu ni mimi. Alafu comment hakuna mtu anakusupport, anasema hii ni umbwa. Hii ni kai, nikasema oh.
Eh. Hata mimi wanasemanga huyu ni false prophet, huyu ni nabii wa uongo.
But
Hawa ni wale walitabiriwa watakuwa uongo.
wa uongo na wanafanikiwa usiku na mchana, wangekuwa wa uongo hata wangefanikiwa. Wenye wako uongo hata wafanikiwa, wasongi wako tu pale pale. But Pretty Woman, mimi nakuanga tu nikilewa, si unajua depression ya majuto koloni.
Wale wa uongo hata ndio wako.
Wewe bora unanielewa.
I know, but yeah, just to try to control your temper, unaona, at least uta regret later. I mean, it's not, yeah,
Yeah, nitashukuru.
we are not perfect, not sure, yeah, but just be humble.
Tunaona hata vile watu walinisupporting hii nyumba wakaniachia kwa njia. Unaona,
Si tunaenda kuchukua, si ulisema tuende Kisii tuchukue mabati na
but mabati sasa sikununua mabati. Mbao.
Me, I'm going for the mabatis.
By the way, acha niwaonyeshe hii nyumba pale waliachia. But it's doing the best now.
Oh, ulianza?
Unaona Kanyari nyumba pale iliachiwa, but oi nilijenga hii nyumba kana nani?
Follow me guys and you follow daddy. Follow me and you follow daddy guys. Kairo uko na ball, uko na wazimu wewe. Mimi nakaa kupata mimba hata sijanini mwanaume miaka 2. Nasema niko na ball.
Kwa 2 years.
Hey, hey, Kawera.
Huyu anakomiti.
Pastor mwambia Kawera, I came up because I want Kawera to behave herself when she is around you, please. Unajua hii ni TV, kila mtu ana watch.
Oh.
Jana kulikuwa na comment mbaya sana. I'm just saying, Pastor, I have a lot of respect for you. Kawera, stay at least move a little bit. Just move. Saa zile uko na pastor, respect. Please, I'm just saying, Kawera, from my good heart.
Yeah.
And it's good for you, Pastor. Kuna comment jana, it's not nice. I know unamsaidia everything, but Kawera, behave yourself, please.
Okay, nimesikia mama.
I'm older than you, Kawera. I'm older than you.
Unaona Pretty Woman pale tulifikisha nyumba.
I have a lot of respect for you guys. I'm just advising. Ya watu wanawatusi sana. It's not nice.
Pretty Woman umeona?
Niliona.
Yeah, ni ukweli.
Yeah, naona.
Kawira amesikia.
Ya tulifikia sasa tuipandisha.
Yeah, Pastor, don't take me wrong, but for your respect, right? I'm just saying.
Yeah. Kawira pia weka this distance, usicheze na yeye.
Kawera, stay away. Enda kaa mbali na pastor, please.
Enda hata ukae kwa kiti kando ukunywe maji baridi.
Ni ukweli, tusichome.
Yeah. Hii mambo ya kugusa gusa, kushika shika, ah, ah, please. It's not good for my eyes. That's why nilipanda.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni kweli, Pastor, I'm just saying, msinichukulie vibaya.
Ni ukweli, ni ukweli. Pretty Woman, I listen to you. I can listen to you very well.
Yeah, from the bottom of my heart. Yeah, please. Msinichukulie vibaya. Yaani niliona ma comment section.
Siwezi kuchukulia vibaya. I have a respect for you.
Please.
Vile umesema kuanzia leo Kawira, umesikia?
Yeah,
Umesikia Kawira, ukaange mbali.
stay away.
Please.
Please, Kawera, just listen.
Pretty Woman.
Yeah, it's not good. Yeah.
Sawa sawa mama, nimesikia.
Yeah, I know Pastor likes you, he helps you, anakusaidia kama daddy daddy, but hii mambo ya kushika, please. I'm an old school, unaona. Yaani msinichukulie vibaya.
Yeah.
Me, I'm telling you because at least kuna watu hawatasema wanawatusi, unaona. So please, I'm just saying, yeah.
Ni ukweli.
Angalieni mabloggers, watu wanawatusi sana.
Ni ukweli.
Like respect, you know. Pastor, usinichukulie vibaya, please.
Ni ukweli.
Yeah.
Ah, mi Pretty Woman mi nimesikia.
Thank you for helping Kawera. But I'm just saying.
Pretty Woman mi nimesikia kabisa.
Yeah, that's why nilipanda hapo.
That's why unasikia Pretty Woman amesema yeye ni old school. That's true. Old school yetu hatukuwa na mchezo.
Yeah. Yeah, no, yeah, she's young. Yeah, I know.
Pretty Woman umeona hiyo nyumba yetu pale imefikia?
It's not just wewe nyamaza na hiyo nyumba yako, enda fanya kazi, maliza.
Sina kazi.
Nyumba mpaka sasa. Mpaka sasa uje.
Unajua Mungu atakuona huku.
Si nilianza Geoffrey, wewe na hii nyumba, mi naenda kuchukua mabati, wacha niende Kisii.
Sasa unachukua mabati gani na iko hapo chini?
Geoffrey, accountability.
Ati enda anza kazi sasa maliza kuandika.
Geoffrey. Pastor, watu wanasema accountability, yani alikasirika that day.
Kai.
Kuna mtu alisema we need accountability, ati pesa ulikunywa.
So nyinyi mnanicheka ati because Pretty Woman.
Hapana, walikwambia, not me, walisema ulipeleka wapi pesa? Pesa umekunywa, hakuna kitu umejenga, ati wanataka accountability. Some of them hata hawajalipa $5. Unajua Geoffrey,
Wanataka accountability, tumekunywa pesa yote.
ati alikunywa pesa yote.
No, Kanyari mi sikuwa ijua nyumba wala Pretty Woman, wacha nikwambie, sikuwa inajua nyumba hutengenezwa na pesa mingi hivi.
Alafu na unajua it's a joke, unaona?
Nilinunua materials mpaka nikachukua pesa nilikuwa nazo, yani materials zilicost like 700 but wao walikuwa wametoa like 500, but sasa na mimi ni nani nikashindwa.
Eh, lazima. I know. True. I know it needs planning. Yeah, it needs planning. Yeah, you have to plan.
Alafu na mimi nikaenda nikachukua kampuni, ukitengewa na kampuni you know,
Yeah.
nikaenda nikachukua kampuni,
Kuna mtu anasema Geoffrey urudishe mawe yake maana eti ya kujenga.
aenda achukue hii mchanga hapa. Unaona hii mchanga yake ndio hiyo hapo kando, enda uichukue Kisii Town.
That's what I was saying. Alikasirika akasema, nendeni Kisii mchukue mamawe.
Endeni mchote hako kanyumba, hata kamenichokeza. Hii nyumba hata itakuja kuanguka because naona hawa watu watakuburi wakikupea.
No. No, Geoffrey, just relax. Time will come. Unaona? Pole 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 pole. Usikasirike, watakusaidia usikasirike. And do your part too.
Mi najenga tu, nisipojenga nitaachia huko katikati wajifunike makaratasi.
Na wewe ujaribu.
Mi nishachoka. Walikuwa wapi na wao hawakujijengea? Na hii mi nimechoka. Kanyari, wewe ulijengea mama yako ama mama yako ndiye alijijengea? Mi nishachoka.
Nilikuta mama amejijengea, mama yangu alijijengea.
Hii mamangu walikuwa sijui wanakunywa wakajisahau, mi hata sielewi. Sasa hivi ndio nang'ang'ana.
Lazima ubebe hiyo mzigo sasa.
Sasa hivi na Pretty Woman apepane hiyo mzigo mpaka amalize.
Follow the lives, guys.
Pale alianzia lazima amalize.
Everybody follow the lives.
Pretty Woman pale ulianzia na lazima uimalize.
Imefika mahali nimenunua.
But thank you so much pale unisupport.
You know what? Nadhani nilikuwa I was your bad luck because nyumba is not moving, haiendi.
Niambie kuanzia leo anze kujenga.
Eh.
No, Pretty Woman hii nyumba imesonga.
Not kwa Pastor Kanyari, it's not kuanzia leo, kuanzia right now, like right away,
Yeah, kuanzia right now.
right away.
Nimeshamwambia Kawira, unajua Kawira anacheza chezaga na mimi sana.
Yeah.
Nimemwambia Kawira
No.
Hebu pasta, hebu niombee hata mi nyumba ijiweze kuinuka, imekwama walai.
Enda kanisa on Sunday. Enda kwa kanisa.
Nienda kanisa gani iko Germany na pombe ama?
Kanisa ya Kawira.
Pasta niombee, ni pasta nifungulie njia mlango yangu nyumba yangu iendelee. Isiwahi kwama tena.
Teka.
But Kawira siuende nyumbani walai.
You see, Pastor, you see what I was talking about?
Oh,
Hebu mwachane na mimi.
Sasa atatushukisha. Hebu wacha nishuke kabla hajanishukisha.
hapana, siwezi kushukisha, siwezi kushukisha.
No, Kawira, I'm just saying. Kawira atanishukisha.
No, you know
Wacha mama aende. Wacha niende mama.
Kawira hawezi kushukisha. Si unaona mahali amesimama saa hii ameanza kuwa serious.
hata ni mimi, hata ni mimi nimewapandisha.
Naona anakaribia sana.
Pretty Woman, mi naona tukienda hii harusi Kenya.
Basi ni nini?
Itabidi tuende wedding.
Kuna harusi.
We must win.
Kuna harusi.
Tuko na harusi soon, mi naona. Sasa Kawira najuangi kuomba na pastor anajua kuomba sasa.
Naona pastor amesmile.
Mairani.
Kawira sasa utakufanyia nini?
Mhm.
Utaenda kuhubiria watumishi huko mbele? Huyo atafanya watumishi watoroke.
Ah?
Wenda.
Ah.
Kawira, you are getting married.
Kawira hajui kuomba.
Hiyo ajui.
No, Kawira is not getting that married.
Anakaa.
I'm just mimi ni baba yake tu.
That's nice. At least uko na baba. Sisi hatuna baba.
Okay.
Baba na harusi.
Pretty Woman amesema at least wewe uko na baba, yeye hana baba.
Same time.
Huyu sasa
It is true.
Baba wa upako. Kuna mtu anasema baba wa upako huko. Mimi ni baba wa upako. Guys, follow the lives.
tena sina network.
1.6 people.
Ah, Daddy umeniibia watu sina network. Ah,
1.7. Thank you, follow the lives, guys.
yeah.
Pretty Woman ameshatuambia kuanzia leo Kawira akuwe anakaa 1 kilometer away.
Mimi.
Yeah, very far.
Meters away, yani a keep distance kidogo.
Stay meters away. Like Kawira, behave yourself, please. I'm just saying, Kawira, usinichukulia vibaya, but I care for you guys, please.
Tunaona sahii niko meters away.
There is some things, unaona.
Yeah. I know Pretty Woman.
Yeah, please do so every day. Yeah. Enda kwa bloggers uone vile unatusiwa. I'm just saying.
Yeah.
You understand, Pastor? I hope usinichukulie vibaya.
Vibaya kuolewa Kanyarini.
I have a lot of respect for you. It's good for you.
Yaani kama mnakula.
Yeah, nimeunderstand. Kuanzia leo nimeambia Kawira ndiye anakuwa na mchezo mwingi.
Yeah.
Lakini nimemwambia Kawira kuanzia leo Pretty Woman akiongea we listen.
Yeah, anacheza, yeah. You have a family, you have kids,
Kuanzia leo Pretty Woman akiongea tu.
Yeah, and you're a pastor too.
Yeah, I have kids, that's true.
I'm just saying.
Yeah, my dear.
Twendeni kwa story ingine please.
Oh, Kawira. No, Kawira atakasirika because Kawira hataki advice.
Na fine.
But I care, Kawira, that's why.
Atasikiza advice. Mimi nikiwa hapa lazima atasikiza advice.
Enough.
Please do so.
Nimemfundisha kusikiza, hakuwa anasikiza. Kawira hakuwa anasikiza, lakini siku hizi namfunza kusikiza.
Okay.
Pastor Kawira ameniambia enough, wacha ninyamaze, lakini imenitoka.
Wow, imenitoka. Ameongea imemtoka.
Imenitoka, so yeah.
So Kawira imemtoka.
Kawira atanishukisha, atakasirika.
Pretty Woman, na wewe ukuwe serious Kawira. Unajua Kawira alikupa Pretty Woman alikupatia 300,000.
Yeah.
300,000. Have you seen that kind of money? Msichana kutoka Gulf, waje ujinga.
It's okay, it's okay.
Sikiza chenye unaambiwa.
Yeah. Hata yeah. Lazima tusaidiane, sio?
Ni ukweli, ni ukweli. Watu wapendi ukweli. Kawira
Okay, it's okay, yeah. I don't need nothing back from Kawira, to be honest with you.
kwanzia leo nasikia ukweli. Follow the lives guys. Kila mtu atufollow.
I don't need nothing from Kawira.
Piga button ya follow.
I naku advice too because kuna watu hawatakwambia, so I have to come out and let you know. That's how I feel.
Yeah, very true.
Usikasirike Kawira.
I'm listening. No, imagine I'm listening, Mama.
Yeah, listen.
You know you are the one who give, yeah, almost 400,000.
No, that's nice. Don't talk about money. I'm just, it's, yeah, ile kujiheshimu tu.
Lazima nikuambie you are the one who made me who I am today.
Unaona? Yes, I appreciate, yeah, but just a little bit, unaona, keep distance from pastor.
Lazima nikuambie
When you're around. Behind the tent, you're another story, lakini mahali saa zile mko live, please.
Sawa, alafu na tena you can support Kanyari. Mama, you can support Kanyari anapeananga unga every Sunday.
Hmm?
You can buy the watu wenye wako church. By the way, anakuanga na watu wengi wako na shinda sana. Unaweza mnunulia hata bado tatu, atashukuru.
Sasa wewe ndio, nimesikia wewe ndio ambassador ya sijui skuli ngapi, I don't know hospitali ngapi. You start helping people too, Kawira. Si nimesikia wewe ni ambassador, you're bragging kila siku, I'm ambassador.
Yeah, nasaidiana. Si basi nakwambia pia wewe unga.
Brand ambassador.
Eh. Sawa, si basi utakuja usupport daddy siku moja. Home now. Ah, Buringira.
Tutamsaidia na first paycheck.
Wow, thank you so much Pretty Woman.
Unasemaje?
No worries.
Hmm?
Tutasaidia na first paycheck ya Kawira, the first paycheck.
Kawira ame Thank you, thank you, thank you.
Ati?
The first paycheck atanisaidia naye.
Nini?
I don't know, muulize.
Ya Kawira, ya ambassador.
Nini unamaanisha?
Ya hospitali, si wewe ni ambassador.
Umefanya?
Amesema jue ni ambassador, the first check utanipatia.
Mi sina shida.
First paycheck, eh.
But sasa kuna yangu na kuna yako. Si pia unajua wewe unasaidiananga sana. So unaweza kusaidia kwa watu.
Yangu I don't have, yeah, yangu I don't have to advertise. Unaona hiyo ni nowadays I want to do my things private. It's nice to help us. Ni mzuri kusaidia watu. You never know. Maybe huyu Kawira kesho atakusaidia, who knows?
Saidia sana. Sana. Pokea internet yangu. Mimi nilikuwa kijana yako ukiwa Kawangware.
It's nice to help. It's nice to help. Unaona, it's a good feeling if you can. Why not? You never know, huyu Kawira maybe nikienda nursing home she will come and take care of me. Who knows? Nikizeeka Kawira, maybe utaniosha.
I will take care of you, mama. Don't worry.
Nikiretire.
I will take care of you.
No, it's nice. It's nice to help guys. Kama unaweza saidia mtu, Pastor, you're doing a good job kusaidia watu.
Nasikia atakuletea.
Be blessed. Kawira, she's very shy. Wacha nishuke. Kawira, usikasirike my dear.
Unajua siwezi kasirika.
Usikasirike. I'm saying out of love. I care for you. So, hakuna mtu atakwambia kama mimi. Usikasirike.
Mm.
I know utanicall, utanisomea. I know that, but still. So, unaona nacheka. I know utanisomea.
Hii hapo.
Anyway, back to Geoffrey.
Eh? Eh? Kuna kitu napatana. Eh?
Oh, thank you. Kuna mtu amesema they love me. Oh, Doro.
Unasemaje Pretty Woman?
No, nasema tu tusaidiane. It's nice to help, unaona?
Eh?
Ah, but wanimalizie nyumba kwanza.
Waliniachia nyumba.
Lazima ukuwe mpole. Unatusi watu, how can they help you?
Ah, nikuwe itabidi ni sasa nitulie sasa, nitafanya
Hata mimi umenitusi mara ngapi? Hata mimi unanitusigi.
kwani ujuangi Pretty Woman ya yangu tu singi ndio unione
Mimi nakujua, mi sina ubaya,
we nisipokutusi au nisupport lazima nikukanyaga niseme Pretty Woman ya
lakini wacha kutukana malady.
but na wewe ile ya tusingi unajuanga ile ya tusingi ni ya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.